La Kilifi. Tukiendelea, waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki ametoa makataa ya mwezi mmoja kwa kamati ya usalama ukanda wa magharibi kutoa ripoti ya kuhusiana na usalama wa uchimbaji dhahabu kwenye migodi ya Bumutiru, eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia, kabla ya migodi hiyo kufungwa. Akiwahutubia wakazi wa Bumutiru alipozuru eneo hilo, Kindiki alisema kwamba iwapo ripoti hiyo itaonyesha uchimbaji wa migodi hiyo ni hatari kwa usalama wa wananchi, serikali haitakuwa na budi ila kuifunga. Akiandamana na kamishna wa eneo la Magharibi Irungu Macharia, mbunge wa Butula Joseph Oyula na kaimu kamishna wa Busia Kipchumba Ruto, Kindiki ametoa amri kwa wachimbaji wa migodi eneo hilo kujisajili na kupata leseni za kuendesha uchimbaji mara moja kutoka kwa idara ya madini. Aliwaonya maafisa wa utawala wakiwemo machifu na manaibu wao kufanya msako na kuwatia mbaroni watoto wanaojihusisha na biashara za uchimbaji madini.
Kwamba kwa sababu pesa iko hapa, kuna wakora wamekuja kuishi hapa. Mheshimiwa Waziri, why can't you order that we establish a police station here? Because tunataka kuhakikisha hii ni industry kubwa, watu wanaishi hapa, tuhakikishe kwamba wako salama, sio?
Security iko namna gani? Ya kwanza. Ya pili, tunaweza kupata technical expert kutuonyesha njia iko namna gani. Ya tatu, watu wa Butula wanafaidika kwa hii gold ambayo tunatoa hapa.
Nataka nitoe amri zifuatazo. Kwanza, wale watu wote ambao wanachimba migodi hapa wawakilishe maombi yao ya leseni katika idara ya madini kuanzia sasa. All prospectors who are engaged in prospecting for minerals in this area must apply for licenses from the Mining and Geology Department immediately. Mashimo yote ambayo hayatumiki kwa sasa yafanyiwe urekebishaji wa kimazingira kulingana na kanuni za idara ya mazingira ya serikali kuu. There must be the public involvement, and I want a report within 30 days from today. In 30 days, I require an environmental impact and social impact assessment on the viability and sustainability of gold mining here, and I'll come back based on that report. If the report exposes grave danger, I'll come back and share the findings, and we'll make a collective decision together.
Na mtazamaji.